الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم لك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق. لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال لك العبد وكلنا لك عبد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tupo katika mtiririko ule ule wa kudarasishana vitabu vya aqida katika silsila katika usbu'iyat Ibn Rajab. Leo tupo na kitab shurutu la ilaha illa Allah wa adillatiha au adillatuha, masharti ya la ilaha illa Allah na dalili zake, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi An-Najdi alayhi rahmatullah, katika mtiririko ule wa kusoma vitabu vya aqida ambavyo vimetungwa na mtunzi mwenyewe, baada ya kusoma al-usul thalatha, baada ya kusoma al-qawaid al-arba'a, baada ya kusoma shurutu as-sala wa adillatuha, leo tunasoma shurutu la ilaha illa Allah wa adillatuha. Kwa alhamdulillah, Allah anatuwafikisha tunasonga mbele, na hii yote ni kwa taufiki yake, lakini pia ni kwa as-sabr wal muthabara, kwa kusubiri na kudumu. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala al-ilmi, Allah tuthibitishe katika ilmu, na ilmu hakika inahitaji subra. Na mfano hai, mashaallah, Allah alipe kheri, asubuhi mmepambana na semina mpaka saa 7, saa hizi mmeingia tena darasani mpaka sijui saa ngapi hatujui, lakini yote hii ni katika kuonyesha kwamba iko haja wakati wetu kuujaza faida. Ashum kuanzia saa 2 mpaka saa 7 upo katika kheri, alafu saa hizi upo katika kheri tena. Siku yako umemaliza vizuri, umeianza vizuri, umemaliza vizuri. Falhamdulillahi ala tamam, alhamdulillahi ala kulli hal, kwa sababu sio kila mmoja anafikishwa kule kuswali tu magharibi upata taufiki hiyo, ni jambo la kumshukuru Allah, kwa sababu sio kila mmoja ameafikishwa kutekeleza ibada hiyo. Kwa hiyo leo tunaangalia shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah. Watu wengi tunasema la ilaha illa Allah, bali hii ndio akadul arkan, ni nguzo ituliwa nguvu zaidi, na ndo kwa nguzo hii mtu anaingia katika Uislamu. La ilaha illa Allah, tunasemaga tu la ilaha illa Allah, lakini na masharti yake, na leo ndo tunayaangalia. Kitabu sio kikubwa, kina peji 4 tu basi, lakini kimebeba maana nzito. Kwa faida, la ilaha illa Allah imetajwa mara mbili kwenye Qur'ani, kama la ilaha illa Allah mara mbili imetajwa kwenye Qur'ani. Mara ya kwanza Surat As-Saffat 39, Saffat, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Lakini pia imetajwa katika Surat Muhammad 19, Muhammad 19, fi qawlihi ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minin. Kwa Muhammad 19 na Safat ndiyo aya mbili ambazo zimetaja la ilaha illa Allah yote.
Tumeelewana eh? Aya mbili kwenye Qur'ani na inaitwa kalimatu tauhid, kalimatu tauhid, afwan, Safat 35, sio 39. Safat 35 na Muhammad 19. Aya mbili kwenye Qur'ani imetaja la ilaha illa Allah, neno la ilaha illa Allah. Sehemu nyingine utakuta la ilaha illa huwa, la ilaha illa ana, lakini la ilaha illa Allah imekuja sehemu mbili tu kwenye Qur'ani, Safat 35 pamoja na Muhammad 19. Qala rahimahullahu ta'ala, shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah wa adillatuha, na dalili zake, للشيخ محمد بن عبد الوهاب. الشرط الأول، ضمن hiyo الشرط الأول العلم بمعناها، kuwa na elimu juu ya maana ya la ilaha illa Allah. Maana yake ni nini? Nafyan, kwa kukanusha, wa ithbatan, na kuthibitisha. Ndio hicho kitabu mlichokuwa nacho, ndio hicho. Nyinyi mbona kama mnashangaa? Wewe hujaona? Nafyan, hali ya kukanusha, wa ithbatan, na kuthibitisha.
Huku imekuja nafi istihqaq.
Nafi istihqaq.
Alibadati.
Nafyan unakanusha, nafi istihqaq alibada li ghairi Allah, ndio hiyo hiyo kukanusha ustahiki wa ibada kwa asiyekuwa Allah. Wa ithbatan, ithbatu alibadati lillah au istihqaq alibadati lillah, kuthibitisha kustahiki ibada Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye anastahiki kuabudiwa. Kwa maana nafyan wa ithbatan. Ukisema la ilaha, nafi unakanusha, illa Allah unathibitisha, hapana mola abudiwaye kwa haki, astahiki kuabudiwa kwa haki. Umekanusha vyote vinavyoabudiwa kinyume na haki. Illa Allah umethibitisha, no nafyun wa ithbat. La ilaha unakanusha, illa Allah unathibitisha. Wa dalilu ilmi, dalili ya elimu, utambuzi, kujua. Qauluhu ta'ala, ni kauli Allah anasema, fa'lam, tambua ya mtume wa Allah Muhammad, annahu, ya kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa haki isipokuwa Allah. Na tulisema si makosa kusema Allah, kusema kwamba hapana mola apasaye, si dhambi wala si kosa. Na ukikataa hilo uje na dalili kwamba haifai kusema apasaye kuabudiwa kwa haki. Mbona anasema annahu la yastahiqu alibadata illa Allah? Kiarabu ifae, kwa nini Kiswahili sifae? Kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, kwani apasaye si ndo astahikie? Idhan bimaana hutaki kukanusha hilo. Wa qawluhu, na kauli ya Allah, illa man shahida bilhaq, isipokuwa yule ambaye aliyeshuhudia kwa haki. Wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wanatambua wale walioshuhudia kwa haki. Illa man shahida, isipokuwa wale ambao wametoa shahada ya haki. Wa hum ya'lamun, hali ya kuwa wanatambua, ay bila ilaha illa Allah, wanatambua la ilaha illa Allah. Kuna maana ya ilmu. Wa hum ya'lamun ay biqulubihim, wanatambua kwa nyoyo zao. Ma nataqu bihi, yale ambao wametamka, bialsinatihim, kwa ndimi zao. Kwa hiyo moyo unatakiwa ukubali kile ambacho umekisema la ilaha illa Allah, usiseme mdomoni tu, moyo wako pia unatakiwa ufahamu maana ya kile ambacho umekitamka. Wa mina sunna, na katika sunna hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhadithu thabit, ni hadithi iliyothibiti fi sahihi, katika Sahihi Bukhari, an Uthmana, kutoka kwa Uthman radhiyallahu anhu, qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan la ilaha illa Allah, wao wamekiri kwa nyoyo zao, Na wakatamka kwa ndimi zao. Kwa katika sunna ni hadithi ya Uthman, Mtume sallam anasema mamata, yoyote atakayekufa, wa huwa, hali ya kuwa yeye, yaalamu, anatambua, annahu la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, dakhala aljannata, ataingia peponi. Akifa mtu na aqida salima anaingia peponi. Yote mtu apambane afe na milla, afe na tauhid. Ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi watoto wangu, watoto zangu, Allah amekuchagulieni dini ya Uislam alhanifia, fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife isipokuwa mfe mkiwa ni Waislamu. Kwa hiyo sharti la kuingia peponi maanake mtu afe na tauhid, kalima ya tauhid, kalima ya tauhid. Ndio maana hadithi ya Uthman, atakayekufa na la ilaha illa Allah anaingia peponi. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kama fi alhadith. Kwa sharti la kwanza ni kuwa na ilmu na maana ya la ilaha illa Allah kwa kuthibitisha na kukanusha. Ilmu yake watakuwa uthibitishe nini? Uthibitishe ibada zote anatakiwa afanyiwe Allah. Ukanushe nini? Ukanushe vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah na uthibitishe ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashartu thani, sharti la pili, alyaqinu, kuwa na yaqini, kuwa na yaqini. Wa huwa, na hiyo yaqini, kamalul ilmi, ni ukamilifu wa elimu biha, kwa hiyo la ilaha illa Allah, almunafi, yenye kukanusha, lishaki, shaka zote, waraib, shaka na raib maana moja. Kwa hiyo katika moyo wako uwe na yaqini juu ya la ilaha illa Allah, yaqini ambayo itakanusha shaka, kuwa na shaka juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqini ambayo haitokufanya ubabaike. Unafahamu kwamba kila alichokikidhi Allah subhanahu wa ta'ala kukihukumu ni chenye kuwa. Yaqin kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka. Yaqin anna ma qaddara Allah la budda an yakun, ma shaa Allah kan wa ma shaa Allah lam yakun. Alyaqin, kuwa na yaqini katika moyo ndiyo elimu ya ukamilifu juu ya la ilaha illa Allah. Wa dalilu lyaqin, dalili ya yaqini ni kauli ya Allah mtukufu aliposema, innamal mu'minun, hakika waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao, amanu billah, wamemwamini Allah, wa rasulihi, na akamwamini mtume wake sallallahu alaihi wasallam, thumma, kisha, lam yartabu, hawakuwa na shaka, lam yartabu, hawakuwa na shaka, wajahadu, na wakapigana jihad, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na kwa nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Ulaika humus sadiqun, hao wenye sifa hizo ndio wa kweli. Ulaika humus sadiqun, hao ndio wa kweli. Asema fashtarata fi sidqi imanihim billah wa rasulihi, akashartisha fi sidqi imanihim billah, katika ukweli wa imani yao ya kumwamini Allah, wa rasulihi, na kumwamini Allah, kaunuhum au kaunahum lam yartabu, kuwa kwao hawana shaka. Allah amesema thumma lam yartabu, kisha hawakuwa na shaka. Kwa hiyo imani ya kweli ya kuamini Allah na mtume wake inatakiwa mtu asiwe na shaka, asiwe na shaka. Na tayib, ay lam yartabu lam yushakkiku, hawakutia shaka. Innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waumini wa kweli ni wale waamini Allah na mtume wake kisha hawakuwa na shaka. Lam yushakkiku, hawakutia shaka. Fa amma almurtab fahuwa min almunafiqin, mwenye shaka dhidi ya Allah Huyo ni katika wanafiki. Afillahi shakkun, je, kuna shaka kwa Allah? Mu'min hana shaka na Allah subhanahu wa ta'ala, ama munafiq ana shaka juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, uzoefu unaonyesha binadamu akiishi kwa yaqini basi basi, huna haja ya kuishi na wasiwasi. Taban ni jambo la kimaumbile kwamba tumeumbiwa hivyo. Mwanadamu akipata na mambo huwa anapata wasiwasi kwamba da, dili zangu zimechelewa, si itakuwa vipi? Yani ile akili ya kibinadamu. Sasa bora yule ambaye akipata na hivi hukumbuka haraka, tadhakkaru, wanakumbuka alafu wakajua kwamba haya yote anafanywa kwa kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, au wakafanya adhkar kwa kuamini kwamba kwa kumtaja Allah jalla jalaluhu tatmainu alqulub. Na wallahi wabillahi watallah, yoyote mwenye stress amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, ala bidhikri llahi tatmainu alqulub. Hiki ni kitu mujarrab, ana jarabtuhu, mimi nimekijaribu, ushuhuda nakupa, ana jarabtuhu. Ukiwa na mazonge mazonge, wallahi irkan ila dhikri llah, kimbilia kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utaona nafsi inatulia. Mwanzoni nafsi itakuwa kama bado unaminyana nayo, ongeza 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 ongeza, kuna ahueni na tahafifu unaipata, utaiona. Ala bidhikri llahi tatmainu alqulub, kwa kumtaja Allah nyoyo zinatulizana. Allah hasemi uongo, aya haina shida, shida utakuwa nayo wewe. Uenda unafanya adhkari alafu huna yaqini na kile unachokizungumza. Kwa yaqini ni wewe una kila asbabu, lakini uweke yaqini kwamba Allah ndo anayetoa, Allah atakupa tu riziki, mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na yaqini, subhanallah, utakuwa hauna shaka na hautokuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ugawaji wake. Moja ya mambo yanayopelekea kutokea changamoto fulani kwenye jamii ni watu kuwa na shaka, lakini pia kuwa na dhana mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala. Jamii yetu inaumwa ugonjwa huu, inaumwa vibaya mno, ugonjwa wa kuto kujiamini, ugonjwa wa kutokuwa na yaqini juu ya utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mtu hana yaqini, maana yake ana shaka katika rububia ya Allah subhanahu wa ta'ala, lanna min af'ali rububiyatihi arrizq, miongoni mwa vitendo vya rububia ni utoaji wa riziki. Sasa kama una shaka kwamba Allah hawezi kukuruzuku wewe, maana yake una khalal kwenye at-tauhid ar-rububiyya, una dosari kwenye tauhid ar-rububiyya, tauhidi ya kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake, una shida. Ukijua kwamba Allah ndo anayetoa, nafsi yako inatulizana. Wallahi, jambo hili kama Allah ametaka liwe litakuwa. Wewe nisumbue, nenda. Kuna watu riziki zinawafuata wamelala kitandani, pigiwa simu tu, halo, uko wapi? Hebu njoo sehemu fulani, mpaka unafika pale unawekewa mzigo mezani, au unapata dili la kwenda kufanya pesa, huna matarajio, riziki inakufuata huko huko. Arrizqu maktubun fi lawhi maa alajal, riziki imeandikwa katika lauhi mahfudh kwa ajali yake. Riziki na wakati maalumu. Sisi jukumu letu ni kuchukua asbab, lakini yaqini ni kitu muhimu. Asokuwa na yaqini amepunguza, ameharibu sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo yaqini ni kitu muhimu sana. Tayib, wa min sunna, na katika sunna alhadithu thabit, ni ile hadithi iliyothibiti fi sahihi, katika sahihi al-Bukhari. Ukisikia fi sahih, maana yake sahihi al-Bukhari. Hadithi iliyothibiti katika sahihi al-Bukhari, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhia, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, nashuhudia kwa Allah kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na ya kwamba mimi ni mtume wa Allah. Huu ni ushuhuda wa mtume yeye mwenyewe. Wa anni rasulullah la yalqa Allah bihima abdun, hakutani na la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah mja wowote kukutana na Allah bihima, kwa hizo mbili, shahada an la ilaha illa Allah na shahada anna Muhammad rasulullah, mja yoyote hatokutana na Allah na shahadatani ghaira shakin fihima, akiwa si mwenye shaka katika la ilaha illa Allah na Muhammad rasulullah, illa dakhala aljanna, isipokuwa ataingia peponi kwa kutokuwa na shaka juu ya la ilaha illa Allah ya kwanza na anna Muhammad rasulullah, shahadatu an la ilaha illa Allah na shahada ya anna Muhammad rasulullah, shahadatani. Yoyote atakayekufa akiwa hana shaka juu ya hilo, basi mtu huyo akikutana na Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, la yalqa Allah bihima abdun ghaira shakin fihima fayuhjabu anil janna, hatokutana na Allah mja yoyote akiwa na hizo shahada mbili, tena si mwenye kutilia shaka kwenye hizo shahada mbili, alafu akazuiwa kuingia peponi. Fayuhjab, akazuiwa kuingia peponi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan min hadithin tawil, katika hadithi ndefu anasema man laqitu min warai hadha alhait, nitakaye kutana naye nyuma ya huu ukuta au nyuma ya hii bustani, yashhadu an la ilaha illa Allah, akishuhudia kwamba pana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mustayqinan biha qalbu, hali ya kuyakinisha hilo katika moyo wake, fabashirhu biljanna. Hii man laqita walaysa man laqitu, man laqita min warai hadha alhait, utakaye kutana naye nyuma hii bustani. Alhait kwa maana ya bustani na kwa maana ya ukuta. Utakaye kutana naye nyuma akiwa anashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mustayqinan biha qalbu, hali ya kuyakinisha hilo katika moyo wake, fabashirhu biljanna, mbashirie pepo huyo mtu. Kwa hiyo sababu ya kuingia peponi ni kuwa na yaqini katika shahada mbili, shahada la ilaha illa Allah wa shahada anna Muhammadan rasulullah. الشرط الرابع لا الشرط الثالث، شرط la tatu, al-ikhlas, kuwa na ikhlas almunafi lishirk, yenye kukanusha ushirikina. Ukisema la ilaha illa Allah, maana yake uwe na ikhlas kwenye moyo wako wa hiyo la ilaha illa Allah uliyoisema, sio unasema la ilaha illa Allah alafu una ushirikina. La, ukisema la ilaha illa Allah maana yake unafanya ikhlas katika ibada zote unazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe si mshirikina, humshirikishi Allah katika ibada zake na chochote. La malikan muqarraban wala nabiyan mursala, si malaika wala si nabii. Wa dalilu al-ikhlas, na dalili ya ikhlas, qauluhu ta'ala, ala, tambueni, lillahi ad-dinu al-khalis, dini ya khalis ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala dini iliyotakaswa ambayo haina ushirikina. Ad-dinu al-khalis hiya ad-dinu au huwa ad-din al-khali an ash-shirk, ni dini sio kuwa na ushirikina. Ad-dinu al-khalis.
Kwa dini hii ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu subhanahu wa ta'ala, wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa wamwabudu Allah. Walichoamrishwa ni kumwabudu Allah, mukhlisina, hali ya kumtakasia, lahu dina, dini yake, hunafaa, hali ya kuwa ni wenye kuacha ushirikina. Wa min sunna, na katika sunna, alhadithu thabit fi sahih, ni hadithi iliyothibiti katika Sahih al-Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, tumesema as'adu an-nasi bishafaati, wenye kunufaika zaidi na shafaa yangu, wenye kufurahia zaidi, as'adu an-nas, wenye furaha zaidi katika watu, bishafaati, na maombezi yangu, shafaa yangu siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, yule ambaye atakasema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi au nafsihi, akiwa na ikhlas katika moyo wake au nafsi yake. Atakasema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, mtu huyu anaingia katika shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Wa fi sahih, na katika Sahih al-Bukhari, an Itban ibn Malik an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Itban mtu amesema, inna Allah, hakika ya Allah, harrama ala an-nar, ameuharamishia moto, ameuharamisha moto, man qala la ilaha illa Allah, ameuharamisha moto kwa yule atakayesema la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah ta'ala, akitafuta kwa la ilaha illa Allah radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa useme la ilaha illa Allah tuputupu, unasema kwa ajili ya kutaka radhi za Allah jalla jalaluhu. Walinnasai, na katika Sunanu Nasai, la na linnasai, ana Imamu Nasai fi al-yawmi wal layla, kitabu chake cha mlango al-yawm wal layla, yani masala zile adhkaru amalu almu'min fi al-yawmi wal layla, amalu al-layli wan nahar, amalu al-yawmi wal layla, yale ambayo anakofanya Muislamu katika mchana na usiku wake. Katika hadith ya rajulaini min as-sahaba, watu wawili katika masahaba, an nabii sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume, man qala la ilaha illa Allah, atakayesema kwamba yani amalu al-yawm wal layla, zile adhkari za mchana na asema An-Nasai ana hiyo kitabu amalu al-yawm wal layla, na anao wengi, Ibn Sunni aidan amezungumzia, yani ni nazungumzia masala ya adhkari za mchana na usiku na amalu al-yawm wal layla. Kwa ni maarufu sana Imam An-Nasai ana hiyo issue ya amalu al-yawm wal layla. Amesema hadithi hii imepokelewa kutoka kwa masahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume amesema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku, ni wake Allah ufalme, wa lahu alhamdu, sifa njema na himidi zote, himada zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa nzuri, wa huwa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadir, ni mwenye kuweza, muweza. Akisema maneno hayo, mukhlisan biha qalbu, akiwa na ikhlasi kwenye moyo wake juu ya hayo maneno, yusaddiqu biha lisanu, anasadikisha kwa hayo maneno kwa ulimi wake, isipokuwa illa fataqa Allahu laha as-samaa fatqan, Allah hufungua kwa maneno hayo mbingu, hata yandhura ila qailiha min ahli al-ard, mpaka amtizame yule msemaji wa hayo maneno katika watu wa ardhi. Wa huqqa li'abdin nadhara Allahu ilayhi, na amestahiki, imekuwa haki kwa mja ambaye Allah amemtizama, an yu'tiyahu su'lahu, kumpa anachokiomba. Ukisema haya kwa ikhlas, Allah anakutizama, na anayetizamwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni haki kupewa anachoomba.
Kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukisema kwa ikhlas kwenye moyo wako, anasema fataqa Allahu laha as-samaa fatqan. Kwa hayo maneno Allah anaipasua mbingu, anaifungua mbingu, hata yandhura ila qailiha, mpaka amtizame ni nani. Na haimaanishi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hamuoni huyu mja mpaka afungue, kuonyesha uzito wa haya maneno. Allah anamuona, si lazima mpaka mbingu zifunguliwe, anaweza akamuona hata pasi na hilo. Tayib, ashartu rabi, sharti la nne, asidqu, ukweli. Useme la ilaha illa Allah ukiwa wewe ni mkweli. Almunafi lilkadhibi, ukweli wenye kukanusha uongo. Almani, ukweli wenye kuzuia minan nifaqi, kutokana na unafiki. Unakuwa mkweli ambapo uzungumzi hilo neno ukiwa una uongo. Ukiwa ni mu'min huna mnafiki, huna unafiki na uzandiki. Wa dalilu sidqi, dalili ya ukweli, kauluhu ta'ala, ni kauli Allah aliyosema alif lam mim. Allah ndo anayejua muradi wa hizo herufi, hazina maana hizo. Ahasiba nnasu, hivi je, hasiba nnasu, hasiba kwa maana ya dhanna, adhanna nnasu, je wamedhani watu, an yutraku, wataachwa, wamedhani watu kwamba wataachwa, an yaqulu amanna, kwa kusema wameamini, wa hum la yuftanun, hali ya kuwa watu hawapewi mitihani. Unadhani kwa kusema umeamini tu utaachwa? La. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na hakika tuliwafitini tukawapa mitihani waliokuwa kabla yao. Lengo ni nini? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, atatambua Allah apate kutambua wale ambao ni wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah atawatambua wale waongo. Kwa lengo la kutahiniwa ni mtu ufahamike ukweli wake, kama ni mkweli au mwongo, ndio lengo la mitihani. Au kama alivyosema hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Allah apambanue kipi kizuri kipi kibaya. Wa qawluhu ta'ala wa minan nasi, na wapo katika watu man yaqulu, anayesema amanna billah, tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhir, na siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, na wao hawakuwa wao katika waumini. Wapo watu wanasema amanna billahi wa bil yawmil akhir, tumemwamini Allah na siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, si waumini wao. Kwa kusema hivyo, yukhadi'una Allah, wanamhadaa Allah. Wanamhadaa Allah kivipi? Kwa dhana yao, yani wao wanadhani kwamba wanamhadaa Allah. Walladhina amanu, na wanawahadaa wale walioamini. Basi tunaswali nao, tunashirikiana mambo, ukiwaona utadhani wameamini, wakidhani kwamba wao wanamhadaa Allah na wanahadaa waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum, na wala hawazihadai isipokuwa nafsi zao. Wama yash'urun, na wao hawahisi kwamba wao wanazihadaa nafsi yao, au hawahisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatambua hayo wanayoyafanya. Zote ni tafsiri zimekuja hizo. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum, hicho ni qiraa kingine fi alqiraa. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao kuna maradhi, maradhi ya nifaq. Maradhi kwenye Qur'ani yanagawanyika vigawanyo viwili, maradhi ya shahwa na maradhi ya nifaq, shak, maradhi ya unafiq, maradhi ya shaka na shirk, na maradhi mengine ni maradhi ya shahwa. Qala Allahu ta'ala La in lam yantahi almunafiqun walladhina fi qulubihim marad, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala qabla dhalika, fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Akiambiwa wanawake waumini na wanawake wengine, fala takhda'na bilqawl, mkiongea msilegeze kauli, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, ikawa ni sababu ya kutamani yule ambaye ana maradhi ya matamanio kwenye moyo wake. Kwa maradhi ni mawili kwenye Qur'an. Ushasikia maradhi, imma maradhi ya shirk na shaka na unafik, au maradhi ya shahwa. Hapa sasa ni maradhi ya unafik, unafiki. Fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao hawa watu kuna maradhi. Fazadahumullahu marada, Allah kaongezea maradhi, kwa sababu ishakuwa ni mioyo ya kufa hii, haisikii dawa wala dawa. Walahum adhabun alimun, na wanayo wao adhabu iumizayo, bima kanu yakdhibun, kwa yale ambayo walikuwa wakiongea uongo. Bima kanu yakdhibun, kadhaba ameongea uongo, yakdhibu anaongea uongo, then yakdhibun, waliokuwa wakiongea uongo. Wa fil qiraa bima kanu yukadhibun, kwa yale ambao walikuwa wakikadhibisha, walisema mtume akasema uongo, sio ukweli. Ama hii yakdhibun, walikuwa wakiongea uongo wao kwa kusemaje? Amanna billah wa bil yawmil akhir, tumemwamini Allah na mtume wa mwisho. Kwa hiyo kwa huu uongo walioongea, lahum adhabun alimun, wana adhabu kali. Wa min sunna, katika sunna ma thabata fi sahihain, hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili, an Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, ma min ahadin, hakuna yeyote, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, yakawa Muhammad ni mtumwa, ni mja wake na mtume wake, sidqan min qalbihi, kwa ukweli kabisa kutoka moyoni mwake, illa haramahu Allahu ala an-nar, isipokuwa Allah anamharamishia huyo mtu kuingia motoni. Utagundua kila sehemu sharti ni ukweli, sidq, uwe mkweli. Ashartu alkhamis, sharti la tano, almahabbatu lihadhihi alkalima, mapenzi ya hili neno, kuipenda la ilaha illa Allah, uipende, lima dallat alayhi as-sururu bidhalika, kwa yale ambayo neno hili limejulisha, wasururu bidhalika, na kufurahi kwa yale ambayo neno hili limebashiria. Kwa maana sema la ilaha illa Allah anapata kadha. Kwa hiyo lazima ulipende ili ufurahie hayo ambayo yameahidiwa kwa atakayesema la ilaha illa Allah au kwa atakayekufa na la ilaha illa Allah. Wa dalilu almahabba, dalili ya mapenzi kupenda, qauluhu ta'ala, wa minan nasi, na katika watu, man, yuko yule ambaye, yattakhidhu min duni llah, anafanya kinyume na Allah, andadan, vifananishi, miungu mingine. Andadan, anniddu jamu nidd, wa huwa almathil washibh, wanamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala miungu wengine ambao hao wanawafananisha na Allah. Allah akasema yuhibbunahum, wanawapenda hao miungu wengine, hao wanaona ni wasaidizi wa Allah, wanawapenda hao kahubbillah, kama wanavyompenda Allah. Tafsiri ya kwanza, wanawapenda hao mabwana zao kama wanavyompenda Allah. Kauli ya pili, wanawapenda hao, yani wameweka uwiano, kama Allah anampenda 50% na hawa wanawapenda 50%, level moja, wanapenda miungu mingine kama wanavyompenda Allah, yani wanampenda Allah na wanawapenda hawa. Idhan yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao kama wanavyompenda Allah, au yuhibbunahum, wanawapenda hao Kahubbillah, kama ambavyo Allah alitakiwa apendwe, au kahubbil mu'minina lillah, kama waumini wanavyompenda Allah. Hawampendi Allah hao, yani mapenzi ya Allah, kumpenda Allah moja kwa moja wameyapeleka kwa hao. Walladhina amanu, na wale waumini, ashaddu hubban lillah, wana mapenzi zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu, vile vile kauli ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man, yoyote miongoni mwenu, yartadda, man, yoyote, yartadda, atakayeritadi, minkum, miongoni mwenu, an dinihi, kutoka katika dini ya Allah akaritadi, fasawfa yati Llahu, basi huenda akaleta Allah, biqaumin, watu, yuhibbuhum, Allah anawapenda hao watu, wayuhibbunahu, na wao wanampenda Allah, adhillatin ala almu'minin, ni madhalili watu wao na ni wapole wanyenyekevu kwa waumini, aizzatin ala alkafirin, ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, ashiddau ala alkuffar ruhamau bainahum, wakali kwa makafiri, wapole baina yao. Hii ndiyo sifa ya masahaba wa Mtume. Kwa hiyo kama nyinyi mtaritadi, hata mkiritaji nyote mkaachana na Uislamu, Allah hana shida na nyinyi, ataleta watu wengine ambao yeye atawapenda na wao watampenda Allah, watakuwa ni wapole na madhalili kwa waumini wenzao. Aizzatin ala alkafirin, wakali wana nguvu kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihad katika njia ya Allah. Wala yakhafuna laumata laimin, na wala hawahofii lawama za mwenye kulaumu. Wala yakhafuna laumata laimin, wala hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Wa min sunna, na katika sunna, ma thabata fi sahih, ni hadithi iliyothibiti katika Sahih Bukhari, an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathun, mambo matatu, man, yule ambaye, kunna fihi, yatakuwa hayo matatu kwake, wajada halawata aliman, anapata utamu wa imani. Ukiwa na mambo matatu utapata utamu wa imani, ladha ya imani utaipata. Jambo la kwanza, an yakuna Allah wa rasuluhu, awe Allah na mtume wake, ahabba ilaihi, wanapendeza zaidi kwake, mimma siwahuma, kuliko asiyokuwa Allah. Yani ukimpenda sana Allah kuliko chochote, ukampenda mtume kwa kipaumbele kuliko chochote, ni sababu ya wewe kupata utamu wa imani. Wa an yuhibba almar'a, na ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, hampendi mtu huyo isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili. Jambo la tatu, wa an yakraha, na achukie, an yauda fil kufri, kurudi katika ukafiri, baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada ya kuwa Allah amemuokoa kutokana na ukafiri, kama yakrahu an yuqdhafa fi nnari, kama anavyochukia kutupwa katika moto. Mtu achukie kurudi kwenye ukafiri kama anavyochukia kutupwa kwenye moto akaungua. Kuna mtu anaweza akawa na maisha magumu akatamani aritadi ili akapata maisha mazuri. Haya matatu yakikusanyika, anapata mtu ladha ya imani. Ashartu sadis, sharti la sita, alinqiyadu, kunyenyekea, bihuquqiha, haki za la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ina haki zake, unatakiwa uzinyenyekee na uzitii. Wahia, nazo haki ya la ilaha illa Allah, haki yake ni ipi? Al-a'malu, ni matendo, alwajiba, ya wajibu, ikhlasan lillah, kwa kumtakasia Allah, wa talaban limardatihi, na hali ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu linqiyad, dalili ya kunyenyekea na kutii, lima dallat alayhi, kwa yale ambayo la ilaha illa Allah imejuza inayataka.
Qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah anaposema wa anibu ila rabbikum, na rejeeni kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, najisalimisheni kwake. Wa qauluhu, na kauli ya Allah anaposema wa man ahsanu dinan, yani hakuna mwenye dini nzuri mimman, kuliko yule ambaye aslama wajhahu lillah, ameusalimisha uso wake kwa Allah, wa huwa muhsinun, hali ya kuwa yeye ni mhisani, mwenye ihsan. Wa qawluhu, kadhalika kauli ya Allah, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, na mwenye kuusalimisha uso wake kwa Allah, akaelekea kwa Allah kwa ujumla, hali ya kuwa ni mhisani, mwenye ihsan, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo mwenye kuelekea kwa Allah full kwa ujumla, basi ndio ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti, al-urwatu alwuthqa, ay bila ilaha illa Allah, anakuwa ameshikamana nini? Na la ilaha illa Allah. Wa qawluhu, na kauli ya Allah mtukufu, fala wa rabbika, na hapa kwa Mola wako mlezi, la yu'minun, hawatoamini, hata mpaka yuhakimuk, wa kufanya kuwa ni hakimu, fima shajara bainahum, kwa yaliyogomvika kwao, kwa magomvi yaliyotokea baina yao, kwa misigano yaliyotokea baina yao. Thumma la yajidu, kisha wasipate, fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, shaka na tabu, utata, wasiwe na shaka, mimma qadaita, kutokana na uliyoyahukumu, wayusallimu taslima, wajisalimisha. Kwa hiyo mtu hatakuwa na imani thabiti kama hakuridhia na qadhaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min sunna, na dalili katika sunna, Mtume amesema la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani kamili mmoja wenu, hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, tabaan, ni yenye kufuata, lima jitu bihi, yale ambayo nimekuja nayo mimi. Kama matamanio yako yanafuata maneno ya shekhe wako, maneno ya bosi wako, kiongozi wako, hayafuati aliyokuja nayo Mtume, huna imani kamili, huna imani kamili. Imani kamili ikipatikana ni matamanio ya mtu yafuate aliyokuja nayo Mtume. Wa hadha tamamu linqiyad, na huu ndo utimilifu wa kunyenyekea na kutii, wa ghayatuhu, na ndio ukomo wake. Ukomo wa kutii ni kuacha kila kitu, matamanio yako kuyatoa kwenye kila kitu, uyapeleke kwenye kutamani aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi yako umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiallahu anhu alikuwa na Abubakar na Mtume. Mtume akauliza Abubakar, unanipendaje? Akamwambia nakupenda kuliko kila kitu. Akamuuliza Umar, wanipendaje? Akaambia uhibbuka min kulli shay'in illa min nafsi, nakupenda wewe Mtume kuliko kitu chochote isipokuwa nafsi yangu tu. Naipenda sana nafsi yangu kuliko nafsi yako Mtume. Mtume akamwambia la hatta min nafsika ya Umar, hapana, hata kuliko nafsi yako pia. Wanataka unipende mimi kuliko unachopenda chochote, hata nafsi yako uwe tayari kuitoa kwa ajili ya mapenzi yangu mimi. Umar akasema hata min nafsi ya Rasulullah, basi nakupenda wewe kuliko kitu chochote, hata nafsi yangu pia siipendi kama ninavyokupenda wewe. Mtume akasema alana ya Umar, sasa hivi Umar umefikia mapenzi. Ama pale mwanzo penzi lilikuwa dusko, limepungua. Kwa hiyo usiweke mapenzi mengine yoyote mbele ya mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mapenzi ya Mtume hayapatikani kwa kudhikiri. Mapenzi ya Mtume hayapatikani kwa wanavyodhani wao kufanya maulidi. Twampenda Mtume bwana. Hiyo sio ishara ya mapenzi, kwa sababu Mtume Amejalia kupendwa na Allah ni kwa kumfuata yeye. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama wampenda Allah kweli nifateni mimi. Mbona unaoyafanya wewe yako kinyume na mwenendo wa Mtume? Utapendwaje na Allah lakini unadai vipi mapenzi ya Mtume? Ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu la'amruka hadha fi alqiyas badi'un law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Unamwasi Allah alafu unadhihirisha mapenzi, tunampenda alafu unamuasi. Hilo haliwezekani, ni muhali. Lau mapenzi yako yangekuwa ni ya kweli ungemtii Allah, kwa sababu mpenzi kwa anayempenda ni mwenye kumtii. Njoo niko Mkundi mwisho. Kuna mvua bwana, njoo chukua bajaji. Mpenzi kwa anayempenda ni mwenye kutii. Mpenzi hufanya chochote na anayempenda. Kanuni za kidunia za kimapenzi zinaonyesha kwenye mapenzi hakuna neno hapana. Ukiona waambiwa hapana, ujue mapenzi yamepungua au hakuna. Anayependa hutii anayempenda. Sasa unasemaje unampenda Allah alafu unamuasi? Mtii kama unampenda. Kwa hiyo ukomo wa mahaba ya Mtume ni kufuata alokuja nayo. Mbona mapenzi yenu nyinyi ni maulidi tu, lakini ana sunna zake. Msiburule suruali, mbona maburuta? Msinyoe ndevu, mbona manyoa? Mampenda Mtume na yeye ndo akasema watu wafuge ndevu. Kuuliza naambiwa, nyinyi mmeona sunna ndevu tu. Tutajie wewe nyingine ipi unaoifanya ukitoa ndevu? Ipi? Sema ipi? Ha? Labda kulamba vidole kwenye sahani na kusema kwa mashelete mweupe, labda sunna hiyo. Cha Mtume bwana, cha Mtume. Mtume hakula ubwabwa. Mbona mwamsingizia? Mtume hakuwahi kula ubwabwa mpaka anakufa jazira ya Arabia Saudia pale, mpaka anakufa Mtume hakuna mchele.
Lakini tumemsifu.
Mtume hakuwahi kula mchele. Kama ataka cha Mtume, sema cha Mtume tende, ndio cha Mtume, cha Mtume ngano. Mtume hakula ubwabwa. Kwa hii propaganda kwamba ubwabwa ni cha Mtume, sijui ameitoa wapi. Cha Mtume halwa vitamu. Mtume alikuwa anapenda halwa vitamu vitamu. Mtume alikuwa anapenda kula maboga.
Wali hajakula kabisa maisha yake yote.
Yaani sio maisha yake, hata Abubakar haujui mchele.
Ugali.
Ugali hajala ugali pia. Ugali wapi? Ugali utamaduni wako wewe wa Kiafrika ndio unakula ugali. Sasa hivi baada ya mipaka kufunguka, unajua watu wengi kulima michele ni India, Vietnam, huko ndo wana michele Asia huko. Baada nchi kufungua mipaka na nini, ndio ikawa inaingia sasa bara Arabu. Lakini asili yake hakukuwa na michele. Anayekwambia mpunga ni chakula cha Mtume muongo. Tena si muongo, ni mzushi. Mtume hajala ubwabwa. Cha Mtume, cha Mtume. Piga debe tu afanyie maulidi. Kunuti sio sunna. Sio sema kunuti sunna. Nani aseme kunuti sunna? Aseme kunuti sunna. Afanya kuna sunna ya kunuti.
Maadhimisha mazazi ya Mtume.
Mbona ndo maiona hiyo tu sunna yenu kwa kuadhimisha mazazi ya Mtume?
Ndogo hiyo.
Eh?
Mazazi ya Mtume.
Yeye mwenyewe ameadhimishaje mazazi yake? Wewe wampenda Mtume kuliko anavyojipenda yeye nafsi yake. Wewe wampenda Mtume kuliko Abubakar. Mbona Abubakar hakufanya mazazi ya Mtume ufanye wewe? Mbona Umar hakufanya mazazi ya Mtume ufanye wewe? Huyo Abdul Qadir mwenyewe, huyo Abdul Qadir, Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani hakufanya mazazi ya Mtume. Sababu Abdul Qadir Al-Jailani mwana sunna piwa kanyooka. Na Ibn Taymiyyah anamtaja sana. Soma Risala al-Ubudiyya ya Ibn Taymiyyah, utakuta Abdul Qadir mwana sunna.
Ala madhhabi Alhanabila, bali ni muhaddith. Inasemekana mmoja katika wanafunzi wake ni Ibn Qudama al-Maqdisi, kachukua hadithi kwake. Huyo Abdul Qadir mwenyewe alikuwa ni mcha Mungu na wala hakufanya maulidi. Ho, nyinyi mawahabi kazi yenu kupinga pinga, lelelele, nyinyi vipi? Tampenda Mtume ala nabi, afu angalia bado huko ni ubaba tu, na huu ubaba ndio unaosababisha hizi maulidi hitma haziishi. Na uhakika pangekuwa panaliwa ugali huko zingekufa hizi siku nyingi. Kile ni sahihi kusema ugonjwa wa mashehe, sio cha Mtume, kile ni cha mashehe na anavyochagua sasa, kama shughuli ya kwao. Mweupe, sitaki pilau, si hapa maini. Wewe wajua ng'ombe utashinda ngapi maini?
Karibu tena
Taka maini tu. Wengine walisusa, mimi na shughuli mashehe walisusa kwa sababu wali maharage. Wamesusa. Mashehe ndo mabalozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasusa wapi chakula? Mtume katia wapi aibu chakula? Aisha anasema maaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman qattu, Mtume hakuwahi kukitia aibu chakula katu. Inishtahahu akalahu, akikipenda anakula, wa illa tarakahu, asipokipenda anakiacha. Chakula gani hiki? Hey, hebu toeni mashehe wazee wametoa huu babu sijui nini. Oh. Watu wenyewe dhoful hali. Mimi shaka kwenye msiba mmoja nasikia mama jikoni wanaumiza kichwa. Mashehe tunawafanyaje wale? Kuna majungu mawili ya maharage huku anaumiza ubongo, watafuti walau utumbo, waachemshie mashehe pale, wapelekee kule. Angalau watu wengine wale maharage, mashehe wale maharage na nyama. Mashehe kweli takruma inahitajika, lakini msijimaizi na watu wengine. Hii ni taali ala nnas, kujiweka juu kwa watu. Wewe ni kama wao tu shekhe, ukila wale maharage inakuwaje? Mbona kwa mkeo ukatae nyumbani? Wataka uturingie hapo kwenye shughuli. Mkeo kila siku kama uko boarding vile maharage. Leo maharage, kesho maharage, kesho maharage hivi kama soma boarding vile. Mbona wewe akatai? Tena nasema yamekolea nazi haya leo, lakini na shughuli unapangia watu mashaka kuleta maini. Kwako huli maini wewe. Ah, inatosha. Ashartu sabi, sharti la saba la mwisho, alqabulu, kukubali, almunafi lirad, kwenye kukanusha, kukataa. Arrad maana yake ni kurudisha maneno, kuyakataa. Mimi nikurudisha kitu chako maana yake nimekikataa, sitakitaka. Wa dalilu alqabul, dalili ya qabul, qauluhu ta'ala, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wakadhalika, na hivyo hivyo, ma arsalna min qablika, hatukutuma kabla yako ya Muhammad, min qaryatin, katika kijiji chochote, min nadhirin, mwonyaji yoyote, mtume yoyote, illa, isipokuwa, qala mutarafuha, wanasema wale mabwenyenye. Unajua bwenyenye? Wale wenye pesa, vigogo. Mutaraf ni wale munamuha, walioneemeshwa na Allah. Na sehemu yoyote, wallahi hawa matajiri hawa ndio vikwazo sehemu nyingi, misikiti mingi wao ndio vikwazo. Hatumtaki kijana yule, mtoeni, kwa sababu yeye tukikugomea wewe ndio kiongozi wa bodi kwenye taasisi, hutoingiza hela kwenye taasisi. Kwa hiyo asikizwa yule kiongozi wa bodi ya taasisi, hata kama hana elimu, kwa sababu tu aeka pesa. Illa qala mutarafuha, isipokuwa husema wale walioneemeshwa na Allah kwa kupewa mali na pesa, hawa ndio wenye sei. Mithali moja anasema man malaka almal malaka alqarar, anayemiliki mali anamiliki maamuzi. Mwenye pesa ndo anayemiliki maamuzi. Niongeeni, yes, ndo mwenye hela ndo anapanga hilo liwe lisiwe, hamtaki si wapi hela zangu. Kama hujawa mtumwa wa tajiri, Allah atuhifadhi, lakini ni changamoto.
Illa qala mutrafuha, isipokuwa wanasema wale walioneemeshwa na Allah, inna wajadna abaana, inna hakika sisi, wajadna abaana, tumewakuta baba zetu, ala ummatin, wakiwa katika milla. Umma hapa imekuja kwa maana ya milla, sio umma kwa maana ya umma. La, umma ina maana nne kwenye Qur'ani. Moja wapo ni hii hapa, umma kwa maana ya mila na desturi na ada. Umma ina maana kwa maana jamaa minan nas, kundi la watu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na hivyo tumewafanya nini kuwa ni umma, kundi kubwa la watu ambao ni umma mwadilifu, umma bora. Imma Ibrahima qala umma mara tatu, hiyo ya tatu umma kwa maana imam. Ibrahimu alikuwa ni imam, sio umma. La, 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 la. Kana ummatan bimaana imaman yuqtada bihi. Tatu kwa maana umma, Ibrahima kana umma kwa maana ya imam, sio umma. Maana ya nne ya umma bimaana fataratin min az-zaman, min az-zaman, kipindi katika muda. Na hii imekuja kwenye surati Yusuf, amesema waqala alladhi naja minhum wadhakara ba'da umma, na amesema yule bwana ambaye aliokoka. Unakumbuka walivyoingia gerezani kulikuwa na watu wangapi? Watatu. Yule ambaye kulikuwa na watu wawili, sio watatu, watu wawili, yani watatu kwa maana Yusuf, lakini wale wawili sahiba isijin, mmoja wao ni yule ambaye ameliwa, amesema wewe utauawa. Mwingine alikuwa anaota anakamua nini? Mvinyo. Mvinyo. Inasemekana khamri kipindi chao sio khamri pombe ya kulewa, khamri kwa maana ya asir, juisi ya zabibu. Sasa Yusuf wakati anatoka alimwambia udhkurni inda rabbik, nenda kanitaje huko kwa nani? Kwa bwana wako, mfalme wako. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin, shaitani akamsahaulisha yule bwana, ikapelekea Yusuf kukaa gerezani miaka kadhaa, bid'a sinin, miaka kadhaa. Ndio mfalme alivyoota ndoto akasema nimeota kadha kadha kadha. Yule bwana ndo akakumbuka, nipelekeni kwa Yusuf. Kwa wadhakara baada umma, yani akakumbuka baada ya muda kupita, baada umma. Umma hapa kwa maana ya muda, kitambo kupita, ndio akakumbuka. Fa arsiluni Yusuf ayuha siddiq aftina fi sab'i baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf wa sab'i sumbulatin wa ukhra yabisat. Yusuf, tupe fatwa kuhusiana na ng'ombe saba wanene wanaliwa na ng'ombe saba wembamba, lakini tuambie kuhusiana na mashuke saba ya kijani na mashuke mengine makavu. Ndoto ilikuwa ni hiyo. Niambie Yusufu, ili nirudi kwa watu kule waelewe nimesema nini. Ndio akamtajia Yusuf tafsiri yake. Aliporudi na akakumbuka, akamtaja mara ya pili, lakini mara ya kwanza alikataa, alisahau. Tayib, idhan wajadna abaana ala umma, tuliwakuta baba zetu wakiwa na mila zao. Wa inna ala atharihim, na sisi katika athari zao, mienendo yao, muqtaduna, ni wenye kuwaiga, tunawaiga wao. Qala, akasema Mtume, awalau jitukum biahda, hata kama nikiwajia na cha uongofu zaidi, mimma wajadtum alayhi abaakum, kuliko vile ambavyo mmewakuta navyo baba zenu na babu zenu. Qalu, wakajibu, inna bima ursiltum bihi kafirun, sisi kwa ambavyo mmetumwa navyo nyinyi ni wenye kuvikufuru, hatuvitaki hata ukituletea, tunataka vya baba zetu. Ndio wanavyosemaga, mtoto wa juzi tu huyu anaweza akafanya nini eh? Mzee fulani mnamkumbuka yule? Yule mzee wewe unasoma, umesoma kumshinda mzee fulani? Achana na hizo habari. Tumewakuta babu zetu wakifanya haya, hatuwezi kuacha. Sasa hivi pia wanasema hivyo, fantaqamna minhum, tukawaadhibu. Fanzur kaifa kana aqibatu almukaththibin, tizama sasa kwa jicho la mazingatio, vipi ulikuwa mwishilizio wa wale wenye kukadhibisha, mwisho mbaya wa wenye kukadhibu. Wa qawluhu ta'ala, na kauli ya Allah mtukufu pia akisema, innahum, hakika wao, kanu, walikuwa, Idha qila lahum la ilaha illa Allah, wakiambiwa la ilaha illa Allah, yastakbirun, wanaleta kiburi. Sema la ilaha illa Allah, wanaleta dharau, yastakbirun. Wayaqulun, na wanasema a inna, je sisi latariku alihatina, ni wenye kuacha miungu yetu, lishairin majnun, kwa ajili ya mshairi majnuni huyu Muhammad akamwita shairi. Sisi tuache miungu yetu kwa sababu ya huyu majnuni? Sisi tuache kuleta tasbihi kila baada ya swala, subhanallah, alhamdulillah, kwa sababu ya mtoto wa juzi huyu? Tuache kunuti, tuache maulidi kwa sababu ya mawahabi hawa, wakati swala hili la tangu na tangu? Huyu majnuni muacheni, hatuwezi kuacha. Wa min sunna, na katika sunna, ma thabata an Abi Musa, ni yale yaliyothibiti kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qal mathalu ma ba'athani Allahu bihi, mfano wa yale ambayo Allah amenituma nayo, min alhuda, katika uongofu, wal ilm, na elimu, kamathali alghaith, kama vile mvua, alkathir, nyingi, asaba ardan, hiyo mvua imepata ardhi, imenyesha kwenye ardhi, minha naqiyatun, kuna ardhi ambazo ni safi, faballat alma, zika mani maji yakafyonzwa na zile ardhi, ikachukuliwa na ardhi safi, manake zina rutuba. Faballat alma, maji yakalowesha ile ardhi, ardhi ikafyonza. Faambatat alkala, ikaozesha majani, yani alkala yale ambayo mazao tuseme, walushba alkathir, na majani mengi, mazao na majani mengi. Wakanat minha ajadib, na palikuwa katika ile ardhi kuna ardhi nyingine kavu, kame. Amsakatil ma, zimezuia maji, maji hayakunyonya, hayakuingia ndani, maji mengine yamebaki juu. Ajadib, kame, maji yamezuiwa, hayakuingia ardhini. Fanafaa biha Allahu nnasa, Allah akanufaisha kwa hayo maji yaliyotuama watu wakawa wanakunywa. Fasharibu, wakanywa. Wasaqu, na wasaqau, na wakanywesheleza wanyama wao. Wazarau, na wakalima kwa hayo maji. Asema fa asaba minha taifatan ukhra, hiyo mvua ikapata ardhi nyingine. Innama hiya qi'anun, ardhi qi'an la tumsiku alma, haishiki maji. Yani iko, unajua ardhi ambayo ni qi'an ni la ardhi ambayo yani si tambarare, yani si ya tifutifu wala si ngumu, yani maji hayakai, yanaondoka. Ndo ardhi qi'an. Maji yakifika hayakai, yanaondoka. Ile ardhi ambayo maji yake udongo wake kidogo una rutuba, mvua ikishuka inafyonza maji. Ajadib, maji hayaingii, inakaa, maji yanakaa kama bwawa. Ama hii ni qi'an, yani kwa Qur'ani imekuja qi'a. Qala Allah subhanahu wa ta'ala sura an-Nur, la hawla wala quwwata illa billah. Qi'an imeisha. Mzee usiwe na haraka, tumemaliza. Eh? Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, a'maluhum, matendo yao, kasarabin, kama vile magazigazi, sawa, biqi'atin, sehemu ya wazi ya jangwa. Qi'a, kwa qi'an ni zile sehemu tambarare ambazo maji hayakai, yanatawanyika. Qi'an ni sehemu ya wazi, kwa ndo qi'an. Kwa mvua ikanyesha kwenye ardhi ambazo ni qi'an. Ardhi ni tatu. Kuna ardhi ambazo ni safi, zimezuia maji, mazao yakaota.
Mimea ikaota na majani, alkala mimea, wala ushbu na majani, wakala watu wakala na mimea. Nyingine ajadib, imezuia maji, maji yakatuama, wakaweza kunywa na wakaisha. Hii nyingine ni qi'anun, haishiki maji, haishiki maji ardhi hiyo, kiasi kwamba la tumsiku ma'an wala tumbitu kalaan, wala haioteshi mazao wala mimea. Sema fadhalika, basi mfano huo mathalu man faqiha fi dini llah, ni mfano wa yule ambaye amepata fiqhi na utambuzi katika dini ya Allah. Wa nafuhu ma ba'athani Allahu bihi au wanafa'ahu, na akamnufaisha yeye ma ba'athani Allahu bihi, yale ambayo Allah amenituma nayo. Fa'alima wa 'allama, amejua yeye na akafundisha wengine. Ile ya kwanza ambayo mvua imenyesha ikaota watu wakala, ni mfano wa mtu ambaye amepata fiqh katika dini akafanya kazi yeye na akafundisha wengine. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, na mfano yule mtu ambaye hakuinua kichwa kwa hayo, hakuyakubali. Walam yaqbal huda Allah alladhi ursiltu bihi, yani mfano wake ni huo, ni mfano yule ambaye, ile mfano miwili ya mwanzo ni mfano wa mtu ambaye ameelewa, kafahamu fiqh, kafahamu dini, akasomesha watu. Huu mfano wa mwisho ni mfano yule ambaye wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'san, hakuinua kichwa katika hayo, yani yale yalokuja hayakumnufaisha chochote. Ndio kama ile ardhi ambayo mvua imenyesha maji yakaondoka. Lakini mifano miwili ya mwanzo ni mifano yenye faida. Yule imemeza maji ikatoa mazao, hii imeyazuia maji, alafu watu wakawa wanachukua, wanachota, wanachota, wanachota. Mifano miwili ina faida, huu wa mwisho hauna faida. Ni kama yule ambaye hakukubali, lam yaqbal wa lam yaqbal huda Allah alladhi ursiltu bihi, hakukubali muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao mimi nimetumwa kwao, nimemletea muongozo na uongofu kutoka kwa Allah, lakini yeye hakukubali. Ni mfano wa watu walivyo katika jamii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwayo. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.